Okay, kama vile mnavyonijua kwa majina naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart, mtetezi wa wanyonge.
Hata ujue.
Nimesimama hapa kama mtetezi wa wanyonge, na mimi niko ninashangaa na ninapigwa na butwaa nikiangalia mtu kama Joho ambaye sahii amejitokeza kimasomaso, yeye yuko anatetea serikali, si mbaya, lakini tunakuuliza Joho, wewe Joho, chenye kiko hapa hivi tunataka tujue wewe ni bilionea na wewe ni bilionea, na tukweli tuliona ulijitangaza wewe ni bilionea na zile pesa uko nazo.
Haya mambo. Hata ameitisha ule mama nini aleta.
Mimi nakuuliza Joho, wewe nikiangalia hata masomo yako leo hii Joho umejitokeza katika Mkenya mbele ya macho ya Wakenya, unasema ati yule ambaye atamkosoa Ruto mtamkujia.
Leo mmefanya mpaka Oria amefika hapa.
Sisi ni Wakenya na tuko na right na tuko na kulingana na katiba ya Kenya, kumkosoa rais sio kumaanisha unamchukia ama ni kumaanisha unampangia mabaya.
Kuna Oria walikuwa hapa kwa
Kumkosoa rais ni kumpatia direction ya kuwatumikia Wakenya. Kwa hivyo Joho, wewe na kikundi chako tumeona kwa mtandao mumesha post, mumesema sasa yeyote atajitokeza kumkosoa rais ama kukosoa serikali mtamkujia. Sisi hatujali na maneno yenyu, maana mtasema, mumesema tunatumia wifi ya Ruto, tujakataa, tutatumia. Mimi nikiwa nimesimama hapa, wacha nikwambie Joho, ninakuambia kama Mkenya na Mkenya mzalendo mwenye na sauti ya kuzungumza, mwenye niko na uhuru wa kuzungumza kama Mkenya.
Ni kama
Mimi kumkosoa Ruto kwangu si kumaanisha namchukia Ruto. Kwanza mimi nampenda Ruto, lakini mahali imefika, mahali Wakenya wamefika, Wakenya wanataka kitu inaitwa ukweli.
sawa basi, acha nijipange nikuje. Eh?
Wakenya wanataka wapatiwe njia inayofaa na njia iliyo mwafaka, kwa sababu mimi nashangaa sana na nashangazwa na hili jambo kabisa kabisa.
Atujanisikia? Sawa basi. Ndio niko kwa hao na kama
Tukiangalia taifa la Kenya, ufisadi umejaa. Wakenya wananyanyaswa, wanateswa.
yaani jitayarishe kidogo.
Wakenya wanaishi ni kama wakimbizi. Yaani hakuna mahali unajivunia kama Mkenya, mbali unavumilia.
Kwenye na kuanguka ladha.
Wakenya hawajivunii ndani ya taifa lao, bali wanaishi kwa kuvumilia.
Kwenye siku yangu hata kuna Kenya kama
Kupata pesa ni kuvumilia, maisha yao ni kuvumilia, kukula na kukunywa ni kuvumilia. Wakenya sahii wanateseka kila mara. Wakenya hawana amani. Wakenya wanalia usiku na mchana. Wakenya ni wa kujituma kufanya kazi, lakini unakuja unapata unyanyasaji katika taifa letu, uwizi katika taifa letu, vitisho katika taifa letu.
mimi nilikuwa nimeshangaa unaniambia ati laptop yako ule ladama. Nikashangaa ladama.
Viongozi tunauliza, tutaishi hivi mpaka lini? Tutaishi kama mateka? Tutaishi kama wafungwa? Tutaishi ni kama hii si taifa letu? Mimi nasema viongozi ambaye mumejitokeza kusema ati yeyote atakayekosoa serikali ama atamkosoa Mheshimiwa Rais Ruto mtamkujia. Hiyo ni vitisho na hiyo haiwezi tuhangaisha sisi kama Wakenya, maana sisi Wakenya tuko na sheria ya kuongea, tuko na sheria ya kusimama na kutetea Wakenya. Mimi kama Heart of the Lion nitasimama. Ukiwa mzuri ndaongea kwako mazuri, ukiwa mbaya mimi nitakulima. Mimi sitakuwa kama vile Okanga mnamtumia
Leo hiyo mwili hapa ilikuwa ina feel poa.
leo mnamuita kama kuku, mkimpatia chenye mnampatia ili akuje atetee, ili akuje akosoe. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii Kenya mahali tumefika, hawa viongozi waache kutuzoea, hawa viongozi wawache kutuletea vitu vinaitwa vitisho, vitisho baridi. Sisi hatuko tayari na hizo vitisho, hatuko tayari kwa vitisho baridi, hivyo tumekataa.
Kajieni kiweka
Ukiangalia taifa la Kenya, ndugu zetu na dada zetu hapa wanateseka, they are suffering, na ni wanafanya kazi kwa bidii. Tumeangalia hivi majuzi, kuna huyu daktari kutoka Kenyatta Hospital, kijana mdogo sana ambaye amekuwa overworked. Mimi nauliza mtu kama Atwoli, wewe ndio unasimamia wafanyekazi, na ukiangalia wafanyekazi katika taifa la Kenya wananyanyaswa, wanakandamizwa na wanateswa, mshahara ni duni na wanatishiwa.
Nimebaki na mbili. Gen Z Rights Bungoma, Bungoma Bishop WhatsApp demand return Ruto 5 million donation.
Na wewe Atwoli, kazi yako ni kujaza tumbo, kazi yako ni kuoa wasichana wadogo wadogo, Kazi yako
Ruto alikuanga Bungoma ilikuwa lini? Last week.
Majenzi walienda kwa hiyo kanisa wakavuruga wakaharibu kila kitu.
ni kuongea vile unataka.
Wakaambia huyo kwa bishop arudishe pesa yake.
Tunakuambia Mheshimiwa Atwoli, hii time mahali imefika, hautatishia Wakenya, hautaangamiza Wakenya, hautakandamiza Wakenya.
Alafu na hii ya Joho kupigiwa nduru Mombasa jana.
Hawa viongozi ambayo wako katika serikalini, hawa viongozi ambayo wamekosa mwelekeo, wako kama gari ambayo imepoteza mwelekeo.
Kwa hivyo watu wa mtaani. Watu wa mtaani. Taita Taveta siku Mombasa. Tutamalizia hii ya nani?
Sisi tunasema hivi, nikiangalia huyu daktari ambaye ako na familia, ambaye hajaenda leave kama miaka 2, ambaye ana overwork, ambaye amekufa na diabetes.
Tutamalizia hii ya ule damu. Nimeipiga hiyo. Hujapiga kitu kidogo. Utachapa hiyo like dakika 3, alafu uchape hizi mbili nimetoka. Hii ya Joho kufukuzwa Taita Taveta na hao majenzi kuenda pale kwa Bishop kuvuruga kanisa.
Huyu ni Mkenya ambaye anastahili kupatiwa heshima yake, ambaye anastahili. Lakini unapata huyu jamaa amekufa huyu kijana na anafanya Kenyatta Hospital, na ndio huyu mpaka walimpiga transfer Meru huko hivyo.
Tukirudi tutapitia hii ya chini. Wapi? Hapo ndani bado watu wanapitana. Sio iko mbali sana.
Hii ni vitu ambayo ingekuwa inaongelewa kwa taifa la Kenya.
Hiyo ni mbali. Hii tunaingia tu huko kwa uwanja.
Ndugu zetu wana bidii ya kufanya kazi, lakini wananyanyaswa na kukandamizwa.
Na hii bado ukienda hivi utaingia hivi uzunguke ukirudi kwa uwanja tena huko ni mbali.
Ukiangalia mshahara ni duni. Mimi nasimama kama Heart of the Lion, ninakuambia Mheshimiwa Atwoli, wacha kuoa wasichana wadogo, fanyia Wakenya kazi.
Hapa ni karibu.
Wacha kukula pesa za maforena wakati wanatesa dada zetu katika taifa letu la Kenya. Dada zetu wanafanya kazi, wanafanyishwa kazi kama wafanyekazi. Unapata mtu ametoka taifa la nje, ye anakuja kutesa Mkenya. Na wewe Atwoli ukishapatiwa pesa, mkishashikana na Duale, hamutaki kujua haki ya Mkenya. Munataka kuibia Wakenya, munataka kunyanyasa Wakenya, munataka kukandamiza Wakenya. Sisi tutasimama hivi, hata kama opposition ilishamezwa na serikali, tutabaki kukuwa opposition. Tutakuwa opposition sisi kutetea taifa letu la Kenya.
Sasa yani ni post na wale
Tutakuwa opposition hata kama opposition ilimezwa na serikali, sisi bado tuko remnant, we are a remnant.
naomba tu iende
Tutasimama na haki ya Mkenya. So sisi tunasema hivi, hii Kenya mahali imefika, imefika mahali penye Kenya hata inaweza uzwa. Hata wale walikufa kina Jaramogi Odinga, kina Kenyatta, kina Jomo Kenyatta wakiamka, kina Moi, kina Kibaki, hata waezi kaa, watakimbia.
Yaani mtu akupee tu Mtu akuombaomba tu
Watakimbia. Maana ukiangalia nchi mahali imefika, imefika mahali penye Mkenya yani anatoroka taifa lake kwenda kutafuta kazi nchi za kigeni. Ukiangalia Wakenya wengi wameenda nchi za nje kwa sababu gani?
Bana, unaweza stuka. Mtu anakuja
Taifa lao hawaheshimiki, taifa lao hawapatiwi nafasi ya kufanya kazi.
unafanya kitu lakini ya kuombaomba hii
Mimi nashangaa nikiangalia taifa la Kenya mahali imefika, ninashindwa.
na ungejua
Hii ni Kenya yenye ilipiganiwa uhuru na kina Jomo Kenyatta na kina Oginga Odinga wakikomboa Kenya kwa ukoloni wa wazungu. Ukiangalia wazungu sasa tena ndio wako katika taifa la Kenya. Ukiangalia ma foreigners kutoka nchi tofauti tofauti, hao ndio wanasikia raha katika taifa yetu, lakini sisi wa Kenya wenyewe tunaishi maisha ya kung'ang'ana.
Hii kitu ndio inaweza, unaona hizi video by hii kijani hata watu kila siku. Usiweke pesa. Unaweza piga content ukiona ati mimi maybe ndio mimi nitafaidika peke yangu.
Unaishi maisha ambaye wewe ni kama mforeigner na ni taifa lako.
Naweza enda na hiyo content niende. Mtu aitishe namba yako. Mimi nichukue nifanyie kwa huyo mtu.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya lazima tunataka tujue hii Kenya tunaenda wapi na hii Kenya tunapelekwa wapi.
Akusaidie. Kitu nzuri kushinda ungepewa 200 alafu mtu akuja kutafuta ule jamaa nimesha. Unaona?
Ni Kenya kuuzwa inauzwa ama tunataka tuambiwe? Jambo lingine nataka niseme hivi, nimeshangaa sana hivi majuzi na hii mambo ya makanisa. Nataka niambie makanisa, wacha niwaambie, nikiangalia kitu kilitendeka katika hapa Catholic wakati Mheshimiwa Rais Ruto alipotoa pesa ili kanisa lisaidike, Mheshimiwa Chungwa, na nikamquote kabisa, na hii kitu hata nimeiona online. Mheshimiwa Chungwa yeye amesimama na akasema vizuri kabisa, hawa watu wa Catholic ndo waliongelesha Ruto wakasema wajengee huyo father nyumba, hana mahali, hana nyumba ya kulala, na wakasema pesa zingine zitengwe kutengeneza hii barabara ya Soweto. Leo hii nashangaa sana ati huyu Anyolo ambaye yeye ndio Father Catholic walimwandikia Ruto barua na kusema hizo pesa zirudishwe, na hiyo pesa mpaka saa hii haijarudishwa.
Si uko kwa hiyo
Tunasema hata makanisa pia yameacha kuabudu Roho Mtakatifu, yanaabudu Roho Mtakakitu ambaye ni roho wa uongo.
Watu waongei hapo.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu mimi naweza sema, Mheshimiwa Rais, hawa wanasema wanarudisha pesa, Kuna makanisa madogo yanateseka huku nje.
Mimi niliona zimenyamaza.
Kuna makanisa hayana wafadhili. Haya makanisa yameshashiba. Ukiangalia Catholic imeshiba, ukiangalia PCEA zimeshiba, ukiangalia Anglican zimeshiba. Hizi ni makanisa ambayo wanaendesha mpaka maprado, ma V8, ambayo wako na pesa. Wamedharau hizi kanisa ndogo ndogo. Mimi nina suggest hivi, Mheshimiwa Rais, hizi pesa usizichukue kama zinarudishwa, bali hizi pesa na uende ujenge hizi kanisa ndogo ndogo, uende ujenge hizi kanisa ambaye ni kanisa za mabati, ambaye ni kanisa hata mpaka rent
Usijali bwana. Kila kitu ni pole pole. Sasa kuwa na kamera.
Na ile simu ingine nilikuwa nayo poa.
za kuilipa hakuna. Ukiangalia kuna makanisa mengi hapa taifa la Kenya, makanisa yenye yanaabudu Mungu katika kweli na roho. Wacha hii makanisa makubwa hii ya kina Catholic yenye inaabudu sanamu. Ukiingia ndani, nje wameweka sanamu ya Maria, ndani wameweka sanamu ya Yesu. Hakuna Mungu katika kanisa la Catholic. Huko ni shetani ndo anatawala humo ndani. Ukiangalia tabia iko ndani ya kanisa la Catholic, huko ni mambo na shetani. Hata ukiangalia father mwenyewe, ukiangalia sijui anajiita nani, huyo wa Anglican, huyo wa nini, yeye hata kwanza ndo mkubwa zaidi shetani. Hatuwezi danganywa hapa ati Catholic iko na Mungu. Mungu mgani? Mungu mgani ako Catholic?
Sasa ifanye mazuri.
Huko ni shetani ndo anatawala. Huko ni shetani ndo ameteka watu nyara.
Wale umesikia kuna shida
Vitu zinafanyika ndani ya Catholic pale, hakuna Mungu. Na mimi naambia Wakenya, muache kuabudu kanisa la Catholic. Huko wanaabudu masanamu, hakuna Mungu huko.
Malizia.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii pesa yenye wanarudishia Ruto inataka iende hapa chini, ijenge makanisa madogo, isaidie wachungaji wengine. Hata kuna wachungaji hawana manyumba, kuna wachungaji wamefungiwa mpaka nyumba zao.
Makanisa Kenya na kanisa Kenya. Hapana.
Kwa hivyo mimi nasema hii pesa, Kimani Ichung'wah ameshaongea na akasema hii pesa haijarudishwa.
Piga hiyo ya Ledama. Alafu upige hizo mbili twende.
Tunataka hii pesa, kama mulipiga kiburi, munarudisha hii pesa. Tunakuambia nyinyi mabishop walaghai, mabishop majambazi, mabishop waizi, mabishop wakora, mabishop mnapoteza kondoo za Mungu, mabishop wa Catholic, mabishop wa Anglican, hawa mabishop ambaye ni wakora, ninawafananisha kama Kanyari akisifu matako za wanawake wa Luhya, matako za wanawake wa Kamba, matako za wanawake wa Jaluo. Ninawafananisha. Mumechafuka, munapoteza kondoo za Mungu, munapoteza watu wa Mungu. Mimi sitachoka kuambia mabishop na mafadha na mareverend, ninawaambia whether you like it or not, this is Kenya.
Malizia bana.
Mulisema mtapeleka maandamano State House. Tunawaambia wanzeni, kama mumeacha kuabudu Roho Mtakatifu, mnaabudu Roho Mtakakitu, mtatuambia. Tunataka tuwajue nyinyi mabishop na mareverend, nyinyi mafadha, walaghai, wakora, wajambazi, waizi, mnatapeli kondoo za Mungu, mnaibia watu. Mimi nashangaa na mabishop wa Kenya, mko na tabia mbaya sana, mko na tabia inanuka kama inanuka, mnanuka, tabia zenyu zinanuka kama suruali zenyu ndani yenu. Sisi wa Kenya tumekasirika zaidi. Hamtakuwa badala nyinyi ndo muongee kitu kitasaidia Kenya, nyinyi ndo mnakuja kudestroy Kenya. But nyinyi ndo mnafaa msaidie serikali na nyinyi ndo mnaenda kupiga serikali. Kwani mabishop mnataka kwenda maandamano, si muiende hiyo maandamano mnapanga? Tumesema muende hiyo maandamano, then you will see what is the government and the meaning of the government. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, hawa mabishop wasikutishe. They are not worshiping the Lord in truth and spirit. They are worshiping the devil, Lucifer himself. Wasikutishe mheshimiwa, pambana nao, pambana nao kabisa, wasikutishe. Asante. Hey. Ya Gachagua.